Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa
Ninafahamu kwamba sasa tayari tumeshawasha mtambo namba 2 wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa hiyo tatizo la umeme limeisha. Ni nini kinapelekea kukatika katika kwa umeme baadhi ya maeneo kwa sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali hakikisha kwamba upatikanaji wa umeme unaimarika kutokana na kuongezeka kwa umeme na kuzalishwa kwa umeme kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere. Kama ambavyo miundombinu yetu ya kusambaza umeme, lakini kama ambavyo tumeonyesha kwenye bajeti yetu, serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha usambazaji wa umeme kwa kuboresha njia za usambazaji. Nimwombe Mheshimiwa mbunge na wananchi wawe na subira wakati tunakamilisha utengenezaji wa miundombinu hii.
Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula.
Asante mwenyekiti. Kwanza nishukuru serikali kwa kuendelea kusambaza umeme kwa hali ya juu katika maeneo. Lakini nataka kujua katika maeneo ambayo yameachwa na yako karibu na laini kubwa, ni lini wataweka katika maeneo ya Lutongo, Iponyabugali, Kasamwa, Kabangaja, Monze, Iramba A, Wilaya Shinga. Listi ni ndefu mpaka mitaa 21. Ni lini wataweka umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnavyofahamu, kipaumbele kimekuwa kufikisha umeme kwenye vijiji. Lakini ni kweli vile vile kwamba wakati tunapitisha laini kubwa, yapo maeneo ambayo yameachwa. Mkakati wa serikali sasa ni kuja na mpango wa kuhakikisha kule kote ambapo laini kubwa imepita, sasa ni kujielekeza kwenye kuhakikisha tunashusha nyaya na transformer kuhakikisha maeneo haya nayo yanawekewa umeme. Kwa hiyo nimwondoe hofu Mheshimiwa mbunge, vitongoji hivi na maeneo haya yatapatiwa umeme.